Kwa neema ya Mungu
I wasn't around
sikuweko hapa
for 3 weeks, I think.
kwa wiki 3 nadhani.
I was in Moshi for 1 week.
Nilikuwa Moshi kwa wiki moja.
After Moshi in Dar es Salaam,
Baada ya Moshi nilienda Dar es Salaam
and then Dodoma.
na baadaye Dodoma.
Those were 3 powerful conferences.
Yalikuwa ni makongamano yenye nguvu sana.
Thank you for your prayer. For those that prayed for me,
Kwa wale walioniombea,
may you receive that which God has done in that place.
Mungu awabariki kwa kile ambacho mmefanya.
Amen. The wells.
Visima.
Just want to go back to our prophetic theme this year.
Nataka turudi kwenye mada yetu ya mwaka huu.
By John chapter 4. John chapter 4.
Yohana sura ya 4.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
Up to where we are going to end.
Mpaka pale tutakapoishia.
There are some specific verses that we are going to
Kuna mistari kadhaa ambayo tutaenda kuipitia.
And now Jesus learned that the Pharisees had heard that he was gaining and baptizing more disciples than John.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kwamba Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
Although in fact it was not Jesus who baptized, but his disciples.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake.
So he left Judea and went back once more to Galilee.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Now he had to go through Samaria.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
So he came to a town in Samaria called Sychar, near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye.
Jacob's well was there, and Jesus, tired as he was from the journey, sat down by the well. It was about noon.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
There came a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, "Give me to drink."
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe."
Samahani, nina kifua kikali. Naona Dodoma pale mambo yalikuwa mazuri zaidi. Sasa so sio unasikia navyokohoa, wewe unasikia neno. Kwa sababu saa zingine natisha. Sauti fulani kinatoka fulani. For his disciples had gone into town to buy food.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
The Samaritan woman said to him, yeah, that's my voice now. "You are a Jew and I'm a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans."
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria."
Let me just lay a foundation, then we go.
Hebu kwanza niweke msingi, alafu tutaendelea.
Before we revisit our prophetic theme, the wells,
Kabla hatujapitia tena mada yetu ya kinabii, visima,
I felt that we should have an encounter with the well.
nahisi kwamba tuwe na mkutano na kisima.
Na kukutana, yes.
Tuwe na kukutana na kisima.
So my title today is Encountering Jesus, the Well.
Kwa hiyo kichwa changu cha somo leo ni kukutana na Yesu kisima.
Encountering Jesus, the well.
Kukutana na Yesu kisima.
Encountering Jesus, the well.
Kukutana na Yesu kisima.
Whatever we desire from God
Chochote tunachohitaji kutoka kwa Mungu
depends on how we can access the well, Jesus.
inategemea namna gani tunakifikia kisima Yesu.
Here's Jesus at the well of at Jacob's well
Huyu ni Yesu katika kisima cha Yakobo pale Samaria.
in Samaria. Jesus at the well.
Yesu katika kisima.
So there we have two wells.
Kwa hiyo hapa tuna visima viwili, kisima cha Yakobo na Yesu.
The Jacob well and Jesus. The Jacob well and Jesus.
Kisima cha Yakobo na Yesu.
As he was at the well,
Alipokuwa pale kisimani, alikuja mwanamke Msamaria
there came a Samaritan woman to draw water from the Jacob well.
kuchota maji kwenye kisima cha Yakobo.
Encountering Jesus, the well.
Kukutana na Yesu kisima.
What do you want?
Unahitaji nini?
What has been your desire even in your life?
Ni kitu gani kimekuwa hitaji lako hata kwenye maisha yako?
There's nothing that we can access from our Father
Hakuna kitu chochote tunachoweza kukifikia kutoka kwa Baba yetu nje ya kisima Yesu.
outside the well, Jesus. So we need to re-invade Jesus Christ.
Kwa hiyo tunatakiwa
Kumgundua upya.
Tunatakiwa kumgundua upya Yesu.
Who is Jesus to you?
Yesu ni nani kwako?
What did Jesus do? What did Jesus do for you?
Yesu alifanya nini kwako?
Who is Jesus to you?
Yesu ni nani kwako?
Ask your neighbor, who is Jesus to you?
Muulize jirani yako, Yesu ni nani kwako?
We are nothing without him.
Sisi si kitu bila yeye.
And we cannot do anything without him.
Na hatuwezi kufanya lolote bila yeye.
For he said, without me, you cannot do anything.
Kwa sababu alisema bila mimi hamwezi mkafanya lolote.
Angalau hapo. Without me, you can't do anything.
Bila mimi hamwezi kufanya lolote.
You can't do anything.
Hamwezi kufanya lolote.
So as our yearly prophetic theme is the wells,
Kama ambavyo mada yetu ya mwaka ni visima,
we may run to navigating other wells that we are going to go through.
Tunaweza kukimbilia kuendelea kupitia visima vingine ambavyo tunataka kupitia,
But if we do not have an encounter with Jesus, the well,
lakini tusipokutana na Yesu kama kisima
and draw water from him,
na kuchota maji kutoka kwake,
for outside Jesus we are but nothing,
kwa sababu nje ya Yesu sisi si kitu,
and there is nothing that we can do.
na hakuna kitu tunachoweza kufanya.
There's nothing that we can do.
Hakuna kitu tunachoweza kufanya.
Who is Jesus to you?
Yesu ni nani kwako?
Who is Jesus to us?
Yesu ni nani kwetu?
Why Jesus?
Kwa nini Yesu?
Do we understand our identity in Christ?
Tunaelewa namna jinsi tunavyotambulika katika Kristo?
Yes, do we understand our identity in him?
Je, tunaelewa kutambulika kwetu ndani yake?
Why did he do what he did?
Kwa nini alifanya kile alichokifanya?
What prompted God to release his only begotten son for us?
Kinini kilimfanya Mungu amwachilie mwanaye wa pekee kwa ajili yetu?
Why did Jesus die on the cross?
Kwa nini Yesu alikufa msalabani?
Why did he live the way he lived?
Kwa nini aliishi namna alivyoishi?
May God allow us to give us this revelation,
Mungu na ainuke kutupa sisi ufunuo,
the revelation of Christ.
ufunuo wa Kristo.
It is the revelation of Christ and Jesus
Ni ufunuo wa Kristo na Yesu
that will usher us to understanding the mysteries of the kingdom.
ambao utatusaidia sisi kuelewa siri za ufalme.
The revelation of Christ.
Ni ufunuo wa Kristo.
Amen.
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 So without Christ, we can't.
Kwa hiyo bila Kristo hatuwezi.
So we need to understand even our identity in Him.
Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kutambulika kwetu ndani yake.
Our identity in Him.
Utambulisho wetu ndani yake.
Yeah, even as I continue with encountering Jesus, the well,
Hata jinsi tunavyoendelea kuona jinsi ya kukutana na Yesu kisima,
we shall go through our identity in Him.
tutaendelea kutambua utambulisho wetu kwake.
The Bible says we are new creatures.
Unajua Biblia inasema sisi ni viumbe vipya.
We are totally new.
Sisi ni wapya kabisa.
So after Christ rose from death,
Kwa hiyo baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu,
we were given a totally different identification
ulipewa utambulisho tofauti kabisa
of which we need to understand that.
ambao tunatakiwa kuelewa kwamba
Sometimes when someone does not understand his identity,
unajua wakati mwingine pale ambapo mtu hatambui utambulisho wake,
he cannot access that which is rightfully his.
hawezi kutambua kile ambacho ni haki yake.
We are in him with power through him.
Tuko ndani yake na nguvu kupitia yeye.
So we can't understand. So we need to understand the identity of our identity in Christ.
Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe utambulisho wetu ndani yake.
Our identity. How does our Father see us in Christ?
Ni jinsi gani Mungu anatuona sisi ndani ya Kristo?
How does God see us in Christ?
Ni namna gani Mungu anatuona sisi ndani ya Kristo?
Where are we with him after his resurrection?
Ni wapi tupo kupitia yeye baada ya ufufuo?
Yeah, where are we with him?
Ni wapi tupo ndani yake baada ya ufufuo?
So Christ is Christ.
Kwa hiyo Kristo ni Kristo.
We have the power through God. We have the power through God, mighty power through God by Christ.
Tuna nguvu ya uweza kwa Mungu kupitia Kristo.
Now, here is Christ Jesus at the well called at Jacob's well in Samaria.
Sasa huyu ni Kristo Yesu katika kisima cha Yakobo pale Samaria.
And there came a woman.
Na pale akaja mwanamke.
Remember, there are two wells, right? There are two wells there.
Kumbuka pale kuna visima viwili.
It's like, take this as a well.
Ni kama chukulia hiki ni kisima.
This is the Jacob well.
Hiki ni kisima cha Yakobo.
And there came Jesus and sits just besides this well.
Na hapo akaja Yesu na akakaa pembeni tu ya kile kisima.
So we have two wells.
Kwa hiyo tuna visima viwili.
We have two wells.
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 Tuna visima viwili.
Do you understand that in your life always you shall face a time you have to make a decision?
Unajua kuna wakati kwenye maisha unaweza ukatakiwa kufanya maamuzi,
Either drawing from the Jesus well
au aidha kuchota kwenye kisima ambaye ni Yesu,
or from the Jacob's well.
au kutoka kwenye kisima cha Yakobo.
From Jesus' well
Kutoka kwenye kisima cha Yesu
or from whatever. It may not be called Jacob, but you have someone depends on some people.
au kutoka kwenye kitu kingine, au unaweza ukawa unamtegemea.
Now here is Jesus Christ at the well.
Kwa hiyo hapa yupo Yesu Kristo kwenye kisima.
And there came this woman,
Na akaja yule mwanamke, mwanamke wa Kisamaria.
a Samaritan woman. So at that well,
Kwa hiyo katika kile kisima tuna kisima,
we have the well Jacob, the Jacob's well, and Jesus has the well also,
tuna kisima cha Yakobo na Yesu kama kisima pia,
and the Samaritan woman.
na mwanamke Msamaria.
But this Samaritan woman
Lakini huyu mwanamke Msamaria
came to draw water from Jacob's well.
alikuja kuchota maji kutoka kwenye kisima cha Yakobo.
He did not know that Jesus is the well, the real well, the real well.
Hakujua kwamba Yesu ni kisima, kisima halisi, kisima halisi.
I am introducing you to Jesus, the ultimate well.
Namtambulisha kwenu Yesu kisima kikuu.
Encountering Jesus, the well.
Kukutana na Yesu kisima.
For Jesus said, come that all who are thirsty.
Kwa sababu Yesu anasema njooni ninyi wenye kiu.
So Jesus at the well and the Samaritan.
Kwa hiyo Yesu katika kisima na mwanamke Msamaria.
Go to verse 7.
Nenda mstari wa 7.
There Cometh a woman of Samaria to draw water, to draw water, to draw water, to draw water. Dalubaska. When a Samaritan woman came to draw water,
Pale ambapo mwanamke Msamaria alikuja kuteka maji,
he came to draw water not from Jesus' well, but from Jacob's well.
Alikuja kuchota maji sio kwa Yesu ila kwenye kisima cha Yakobo.
Jesus said to her, "Will you give me a drink?
Yesu akamwambia, Nipe maji ninywe.
Will you give me a drink?"
Nipe maji ninywe.
He has come, she has come for the water.
Amekuja kwa ajili ya maji.
And Jesus is also asking for a drink from the woman.
Na Yesu anamuomba yule mwanamke maji.
Encountering Jesus, the well.
Kukutana na Yesu kisima.
Nothing can change without Jesus.
Hakuna kitu kinaweza badilika bila Yesu.
Nothing can move without Jesus.
Hakuna kitu kinaweza tembea bila Yesu.
Nothing can prosper without Jesus.
Hakuna kitu kinaweza fanikiwa bila Yesu.
No breakthrough without Jesus.
Hakuna mpenyo bila Yesu.
No healing without Jesus.
Hakuna uponyaji bila Yesu.
No revival without Jesus.
Hakuna uamsho bila Yesu.
No miracles without Jesus.
Hakuna miujiza bila Yesu.
No prosperity without Jesus.
Hakuna kustawi bila Yesu.
Jesus is the ultimate well.
Yesu ndiye kisima kikuu.
He is the answer of all humanity problems.
Yeye ndiye jibu la matatizo yote ya mwanadamu.
He is the answer.
Yeye ni jibu.
He is the well.
Yeye ni kisima.
He is the well.
Yeye ni kisima.
He is the well.
Yeye ni kisima.
I invite you to encounter Jesus, the well.
Ninakualika kukutana na Yesu kisima.
From today, I decree over you.
Kuanzia leo natangaza juu yako.
I announce before you that Jesus is the ultimate well, the only answer.
Ninatangaza juu yako kwamba Yesu ni kisima kikuu, jibu pekee.
He is the only way.
Yeye ndiye njia pekee.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu.
So whatever you may want from our Father, it is wrapped in Jesus.
Kwa chochote unachokihitaji kutoka kwa Baba yetu kimefungwa ndani ya Yesu.
That's why Jesus said, that is the well said, whatever you ask my Father in my name,
Ndio maana Yesu alisema, huyo ndio kisima, anasema chochote utakachomuomba Baba yangu kwa jina langu atakupa.
he will grant you. Whatever you ask my Father in my name,
Chochote utakachomuomba Baba yangu kwa jina langu, Yesu kisima.
Jesus the well. Jesus the well.
Yesu kisima
It is the well of impossibilities.
ni kisima cha yasiyowezekana.
Whatever is impossible becomes possible.
Yoyote, chochote kisichowezekana kinabadilika kinakuwa kinawezekana.
It is the well of power.
Ni kisima cha nguvu.
I announce over the city of Mbeya, Jesus is the well.
Natangaza juu ya jiji la Mbeya, Yesu ni kisima,
And the families, the residents of Mbeya are running to the well.
na wakazi wa Mbeya wanakimbilia kwenye kisima.
Ah, Shabarikata. Jesus is the well.
Yesu ni kisima.
I declare over Mbeya.
Ninatangaza juu ya Mbeya, ninatamka juu ya familia za Mbeya kwamba Yesu ni kisima.
I declare over the families of Mbeya that Jesus is the well. Come to the well.
Njoo kwenye kisima, njoo kwenye kisima, njoo kwenye kisima, njoo kwenye kisima, njoo kwenye kisima.
Come to the well. Come to the well. Come to the well. Come to the well. I command the families of the city to meet, to encounter the well Jesus.
Ninaamuru familia za jiji kukutana na kisima Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeah. So many things have been happening individually.
Mambo mengi yamekuwa yakitokea binafsi binafsi.
You have been encountering many negative things
Umekuwa ukikutana na vitu vingi vibaya
personally in your family.
binafsi au kwenye familia,
And you have come to a conclusion that I think it will not change.
na umekuja kwenye hitimisho kwamba labda nadhani haitabadilika.
That is your own conclusion.
Hilo ni hitimisho lako,
It's not God's final conclusion.
sio hitimisho la Mungu la mwisho.
There is always a way
Siku zote kuna njia katika Yesu, kwa sababu yeye ni njia, kwa sababu yeye ni njia.
in Jesus. For he is the way. For he is the way. I declare over your life.
Ninatamka juu ya maisha yako, ninatamka juu ya familia yako kwamba Yesu kisima anakutana na wewe.
I declare over your family that Jesus the well encounters you. Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Jesus went before the woman
Yesu alienda mbele ya yule mwanamke, alienda kabla yule mwanamke pale kisimani, pale kisimani, pale kisimani,
at the well. At the well. At the well. Without knowing, the woman did not know that he will have an encounter with Jesus.
bila kujua. Mwanamke hakujua kwamba atakutana na Yesu.
In fact, by the time she reaches that well,
Na kikweli wakati alimefika pale kwenye kile kisima,
she did not know who this man is.
hakujua yule mtu ni nani.
So this woman had made a decision.
Kwa hiyo huyu mwanamke akafanya maamuzi.
He had gone to the well to fetch water.
Alikuwa ameenda kwenye kisima kuchota maji.
Why do you come to church?
Kwa nini unakuja kanisani?
This woman went to the well for a specific reason.
Huyu mwanamke alienda kisimani kwa ajili ya sababu mahususi, maji.
Water. Why do you come to church?
Kwa nini unakuja kanisani?
When you are about to go in your personal praying, personal prayers,
Unapotaka kuingia kwenye maombi yako binafsi,
why do you go before the throne of God?
kwa nini unaenda mbele ya enzi ya Mungu?
What reason do you have?
Ni sababu gani unayo?
Hello.
Hello.
This woman,
Huyu mwanamke
he had a reason
alikuwa na sababu,
to go for the water.
Aliendea maji. Huyu mwanamke alienda kwa ajili ya kuteka maji, alikuwa na sababu maalum iliyompeleka pale kisimani. Kwa hiyo alikuwa na sababu. Je, na wewe unapokuja kanisani, ni sababu gani inakuleta kanisani? Ni swali ambalo tunatakiwa kujiuliza hapo.
When you are approaching the throne,
Unapokaribia enzi ya Mungu, Kwa nini?
why? What is your primary reason?
Ni sababu gani ni ya msingi kwako?
This woman, he had only but one reason.
Huyu mwanamke alikuwa na sababu moja tu, maji.
Water. Water.
Maji.
My God. Encountering Jesus, the well.
Kukutana na Yesu kisima.
As we continue, I am believing God for change
Tunapoendelea, na muamini Mungu kwa badiliko kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako.
over our lives, over your life, over your life, over your life. There has to be change.
Lazima kuwe na badiliko.
Are you not tired living the same life, a spiritual life, same circles,
Je, haujachoka kuishi maisha yale yale, maisha ya kiroho yale yale, mzunguko ule ule, maombi yale yale,
same prayers, prayers that cannot even change you?
Maombi ambayo hata hayakubadilishi.
So we are going to learn something we are learning from this Samaritan man, woman.
Kwa hiyo tutaenda kujifunza kitu kutoka kwa huyu mwanamke Msamaria.
Let's go for the well.
Tuende kwenye kisima,
But we are not going to the Jacob well.
lakini hatuendi kwenye kisima cha Yakobo.
We are going to the well, Jesus.
Tunaenda kwa kisima Yesu.
Jesus.
Yesu.
Aye. We are not going to, you are not going to go to your uncle.
Hauendi kwa mjomba wako.
Why do you come to church?
Kwa nini unakuja kanisani?
What is your primary reason?
Je, sababu yako ya msingi ni ipi?
Sharahe batinksa prahaveshi kandra masiva zivra maveska.
Irabashete.
Why?
Kwa nini?
Give me a drink.
Naomba maji ninywe.
This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Give me a drink.
Naomba maji ninywe.
What do you do when you come before Jesus?
Unafanya nini ukija mbele ya Yesu?
Instead of you, before you even ask anything,
Kabla hata hujaomba lolote,
he asks you something.
anakuomba jambo.
What do you do?
Unafanya nini?
You have come before Christ, before God, in the name of his son Jesus.
Umekuja mbele ya Mungu katika jina la mwana wake Yesu.
Before you bring your prayer request,
Kabla hujaleta ombi lako,
he says, do this, this, and this.
anasema nifanyie hili na hili na hili.
Or rather, he says, give me your heart.
Au anasema naomba moyo wako,
Give me your body.
nipe mwili wako.
Or he says, you have to stop what you are doing.
Au anasema unatakiwa uache unachofanya.
You have come with a solo reason. God, I've come with my request.
Umekuja na ombi lako maalum. Mungu, nimekuja na ombi langu.
But before you do what you have come before God to,
Lakini kabla hujafanya lile ambalo umekuja kwa ajili ya hilo mbele za Mungu, anasema, anaongea na wewe.
he speaks out. Wow, what a word.
Give me your children.
Nipe watoto wako.
They have troubled you for so long.
Wamekutesa kwa muda mrefu.
Surrender them to me.
Waachilie kwangu.
Give me your whole.
Nipe wewe mzima mzima.
Surrender your life.
Achilia maisha yako kwangu.
The Samaritan woman said to him, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans."
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Nami ni mwanamke Msamaria, maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Encountering Jesus the well.
Kukutana na Yesu kisima.
Barandeshia. Adini Maharashi. The Samaritan woman said, "You are a Jew." So the first encounter of a Samaritan, the Samaritan perceived Jesus to be a Jew, and Jesus was a Jew.
Kwa hiyo alipokutana na Yesu kwa mara ya kwanza, mwanamke Msamaria alimtazama kama Myahudi.
Who is Jesus to you?
Yesu ni nani kwako?
To some here,
Kwa baadhi yenu hapa,
he is the son of Mary. He is the child of Mary.
Ni mtoto wa Mary, wa Maria. Wa Maria.
To some.
Kwa baadhi.
But who is Jesus?
Lakini nani?
The Samaritan, you are a Jew.
Mwanamke Msamaria akasema, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
I am a Samaritan. You know, the Samaritans and the Jews were enemies.
Unajua Wasamaria na Wayahudi walikuwa ni maadui.
They were not in association.
Walikuwa hawachangamani.
They were in antagonism.
Walikuwa hawachangamani.
Bana uadui.
Kuna uadui.
You are a Jew.
Wewe ni Myahudi.
Just by thinking, I haven't, I want a drink.
Kwa kufikiria tu nahitaji kinywaji.
But you are saying I'm a Jew.
Lakini unasema mimi ni Myahudi.
It's just like you have come in my office or whatever.
Ni kama umekuja ofisini kwangu labda au popote.
And I ask you of something.
Na nikakuomba kitu.
And you say,
Na unasema
you are a Nyakyusa.
We ni Mnyakyusa.
What has that to do with me asking for water?
Hiyo inahusiana nini na mimi kukuomba wewe maji?
You are a Jew.
Wewe ni Myahudi.
Who is Jesus to us?
Je, Yesu ni nani
I am introducing Jesus as the well.
Ninamtambulisha Yesu kama kisima.
At the well.
Pale kisimani.
You've tried all what you have tried.
Umejaribu kila ulilojaribu.
But redirect your focus now to Jesus.
Lakini badilisha mwelekeo wako sasa kwa Yesu.
He may be sitting right where you want. He may be sitting right beside your business.
Anaweza akawa amekaa pembeni tu kidogo ya biashara yako.
And he would like to talk to you.
Na anaweza akawa anataka kuongea na wewe.
So that your business may have the waters of the living, may have the power of the well.
Ili biashara yako iwe na nguvu ya kisima.
It has dried out.
Imekauka biashara yako.
So the first encounter of this Samaritan woman
Kwa hiyo kukutana kwa kwanza na huyu
with Jesus was at the level of humanity. Jew, you are a Jew.
Alipokutana na Yesu kwa mara ya kwanza alimtambua kama Myahudi.
How can you ask me for a drink?
Unawezaje kuniomba mimi maji?
We are enemies. Oh.
Sisi ni maadui.
We do not associate with Samaritans.
Hatuchangamani na Wasamaria.
Encountering Jesus the well.
Kukutana na Yesu kisima.
Hallelujah.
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 Tuko pamoja. Mgeukie mwenzako, mko pamoja? Verse 10.
Mstari wa 10.
He encountered Jesus just as a Jew.
Alikutana na Yesu kama tu Myahudi.
Just as a Jew.
Kama tu Myahudi.
That's why some Jews,
Ndio maana baadhi ya Wayahudi,
when Jesus had entered into his ministry,
Yesu alipoanza huduma yake,
they could only see a son of a carpenter.
Walimuona tu kama mtoto wa seremala.
He's not the son of Joseph the carpenter.
Wanasema huyu ni mtoto wa Yusufu seremala.
The way you perceive of Jesus
Namna unavyomtazama Yesu
is the way you're going to access that which comes through him.
ndivyo ambavyo utafikia kile ambacho kinatoka kwake.
It's not this son of a carpenter, Joseph.
Je, huyu sio mtoto wa Yusufu yule fundi seremala?
Oh, what he was doing, all those miraculous healing, they were just seeing the son of a carpenter.
Yote alikuwa anafanya miujiza yote alikuwa anafanya, wao walikuwa wanamuona tu kama mtoto wa seremala.
People have been healed, but they are seeing a son of a carpenter.
Watu wanaponywa, lakini wanamuona mtoto wa seremala.
How do you see Jesus?
Je, unamwonaje Yesu wewe?
If Jesus is not, is above your father. He's more than any human being.
Yesu ni zaidi ya mwanadamu yeyote.
Amen. What do you see of Jesus?
Je, unamwonaje Yesu?
Some of the people that they still see Jesus as just the son of Mary.
Baadhi ya watu bado wanamuona Yesu kama mtoto wa Mariamu.
That's why you are grown up. When you are called wewe ni mtoto, you are going to be irritated.
Ndio maana ukikua ukiendelea kuitwa mtoto unajisikia vibaya.
Eti we uje tu mzee Nguvila akasema huyu mtoto bwana huyu. Yaani huyu mzee simama kwanza uangalie watu. Alafu anakuja tu. Anakuja clever pale anasema ah wewe mtoto huyu. Ai! Eti unaweza ukasikia. Kwa sababu katika ile ya utoto akishatoka, lakini namuona tu ni mtoto. Mtoto wa Nguvila. Ni mtoto. Anafanya mambo makubwa lakini ni mtoto. Mtoto wa carpenter, wa fundi seremala. Mgeuke mwenzako, unamuonaje Yesu wewe?
Unamwonaje Yesu?
That's verse 10. Jesus answered, if you knew the gift of God, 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 you are in ignorance.
Kama ungalijua karama ya Mungu. Kama ungalijua karama ya Mungu. Kama ungalijua karama ya Mungu. Uko na ujinga.
Wewe ni mjinga. Wewe uko ndani ya ujinga. If you knew the gift of God
Kama ungeijua karama ya Mungu
and who it is that asks you for a drink.
na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe.
If you knew the gift and the one who is asking you, I am introducing to you encountering Jesus, the well.
Kama ungejua karama na ni nani akuombaye maji, namtambulisha kwenu kukutana na Yesu kisima.
If you knew the gift of God, Jesus is the gift from God.
Kama ungejua karama ya Mungu, Yesu ni karama kutoka kwa Mungu.
For God so loved the world that he gave his only begotten son.
Kwa namna hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Jesus is the gift.
Yesu ni karama.
You know, a gift is received.
Unajua karama inapokelewa.
A gift is cherished.
Karama inapokelewa.
A gift should be accepted.
Karama lazima ikubaliwe.
That's why whatever gift you are given, you say thank you.
Ndio maana kila zawadi unayopewa unasema asante.
Just like, okay. If you knew the gift, in fact, this is an extraordinary gift.
Kama ungeijua karama, kwanza hii ni zawadi isiyo ya kawaida.
If you knew the gift speaking to you,
Kama ungejua karama inayoongea na wewe,
if you knew kalama, naomba labda utumie ukisema kalama watakuwa wanaona kalama za kunena kwa lugha, kalama za nini?
zawadi.
Zawadi, yes. If you knew the gift of God,
Kama ungeijua zawadi ya Mungu, thawabu ya Mungu.
au thawabu. If you knew the gift of God, wanachanganya vyote. If you knew,
Kama ungelijua,
you don't know.
haujui.
If you knew, if you knew the gift of God, not the gift of any other but God.
Kama ungelijua, kama ungeijua thawabu, sio zawadi kutoka kwa yeyote, lakini kutoka kwa Mungu.
I am the gift speaking to you.
Mimi ni zawadi inayoongea na wewe.
Hey. If you knew the gift of God,
Kama ungeijua zawadi ya Mungu,
and who it is that asks you for a drink,
na ni nani akuambiaye nipe maji ninywe,
and who it is that asks you for a drink,
na ni nani akuambiaye nipe maji ninywe,
you would have asked him and he would have given you living water.
ungalimwomba yeye na angalikupa maji yaliyo hai.
Oof. Encountering Jesus.
Kukutana na Yesu.
Okay, what can you do? For instance, you are in your prayer room.
Je, unaweza ukafanya nini kwa mfano? Upo kwenye chumba chako cha maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Wote wanaosinzia waseme hallelujah. Nilifikiri mlinimisi hata kusinzia mwezi mkasinzia.
What could you do?
Unaweza kufanya nini?
You are in your prayer room, whatever.
Upo kwenye chumba chako cha maombi na Yesu anaonekana hapo
And Jesus appeared. And he starts speaking to you.
na anaanza kuongea na wewe.
Would you recognize him?
Je, utamtambua?
Because the Samaritan did not.
Kwa sababu yule mwanamke Msamaria hakumtambua
The one asking of his gift, of a drink.
yule aliyekuwa anamwomba maji.
If you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink,
Kama ungeijua thawabu ya Mungu na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
you would have asked him and he would have given you living water.
ungalimwomba yeye na angalikupa maji yaliyo hai.
So Jesus, the well Jesus, is introducing another kind of water.
Kwa hiyo Yesu, kisima Yesu anatambulisha maji ya aina nyingine.
Samaritan, you have come for this Jacob water,
Mwanamke Msamaria amekuja kwa ajili ya maji ya Yakobo,
but I have a different water.
lakini nina maji ya tofauti.
Hey. Hello. Mwambie mwenzako fungua masikio.
Fungua masikio.
It is Jesus introducing another kind of water.
Ni Yesu anayetambulisha maji ya aina nyingine,
Another kind of water,
maji ya aina nyingine
which he called living water.
ambayo anayaita maji yaliyo hai, maji yanayoishi, maji yaliyo na uzima,
The water that lives. The water that has life. Hey! The water that lives.
maji yanayoishi, maji yaliyo na uzima.
The water that has life. That means when someone drinks thereof,
Hiyo inamaanisha kwamba mtu akinywa yale maji anaishi.
he lives. He would have given you living water.
Angekupa wewe maji yaliyo hai.
So Jesus, at Jacob's well,
Kwa hiyo Yesu katika kisima cha Yakobo
having a conversation and encounter with this woman,
akiwa na mazungumzo na kukutana na yule mwanamke Msamaria,
also trying to introduce
pia anajaribu
to the woman that you have come to this well, but I am the original well.
kutambulisha kwa yule mwanamke kwamba umekuja kwa hiki kisima, lakini mimi ndio kisima chenyewe, nina maji
I have the waters, and my water is living.
na maji yangu yanaishi, maji yangu yanaishi.
The water is living. Where have you been drinking your water?
Je, ni wapi umekuwa ukinywa hayo maji? Maji yako umekunywa kutoka wapi?
Mgeukie mwenzako, mnaniangalia, mgeukie mwenzako, wewe umekuwa huo unakunywaga maji ya aina gani? Ya Yakobo? Mwambie ya Yakobo au ya Yesu? Penda tu kunywa Kilimanjaro, si drop drop, si inaitwa drop drop. Drop drop. Do drop eh? Alafu na nini? So Jesus is opening up. Is opening up himself
Kwa hiyo Yesu anajifunua
to the woman.
kwa mwanamke.
If you knew
Kama ungejua
the gift of God
thawabu ya Mungu
and who it is that asks you for a drink,
na ni nani anayekuomba maji,
you would have asked him.
ungemwomba yeye
He would have given you living water.
na angalikupa wewe maji yaliyo hai.
That does not mean that Jesus was ignoring the reason why the woman came for that water.
Hii haimaanishi kwamba Yesu alidharau ile sababu ya mwanamke kuja kwenye maji.
You know, Jesus was trying to journey with the woman. What should I go? I say, how can I bring this? Was trying to have a journey with a woman from human perspective into God's perspective.
Yesu alikuwa anataka kutembea na mwanamke kuanzia kwenye mtazamo wa kibinadamu kumleta kwenye mtazamo wa kimungu.
You have come for the water humanly,
Umekuja kwenye maji Yesu kwa namna ya kibinadamu, lakini kuna maji ya aina nyingine.
but there is also water, another water. You have come to the well of Jacob,
Umekuja kwenye kisima cha Yakobo,
but also there is this well, which you do not know.
lakini pia kuna hiki kisima ambacho hukijui.
Umeelewa hapo, eh? Okay. If you knew the gift of God and who is that asked you for a drink, you would have asked him and he would have given you living water. He is introducing another kind of water.
Anatambulisha maji ya aina nyingine,
Introducing another kind of The well.
Anatambulisha aina nyingine ya kisima.
Ah, parapasheke maramande. Somarima kafasu 11.
Mstari wa 11.
The woman answered, "Sir." The woman said, "You have nothing to draw water with, and the well is deep. Where can you get this living water?"
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
This encounter of this Samaritan woman is changing.
Kukutana na huyu mwanamke Msamaria kunaanza kuna
Because they are speaking, they are talking.
Kwa sababu wanaongea.
That's why the first person to change when you are praying is the one, it's you.
Ndio maana Mtu wa kwanza kubadilika ukiwa unaomba ni wewe mwenyewe.
So this woman recognized Jesus as a Jew.
Kwa hiyo huyu mwanamke anamtambua Yesu kama Myahudi.
But after Jesus introduced about the living waters,
Lakini baada ya Yesu kutambulisha haya maji yaliyo hai, anasema Bwana, Bwana.
he said, "Sir, Sir." Now it is sir,
Sasa ni Bwana,
Sir.
Bwana.
You have nothing to draw water with, and the well is deep.
Huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
You know this woman.
Unajua huyu mwanamke,
Angalia vizuri hicho kifungu. You have nothing to draw water with, and the well is deep.
Huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
Where can you get this living water?
Unawezaje kupata haya maji yaliyo hai?
Amechanganya. Because Jesus, it's not the water that is coming from Jacob.
Sio maji yanayotoka kwenye kisima cha Yakobo.
Well. I'm introducing to you another kind of water.
Natambulisha kwako maji ya aina nyingine.
You cannot draw something of God. You cannot draw godly water from human water.
Hauwezi ukachota maji ya kimungu kutoka kwenye kisima cha kibinadamu.
Listen. Where can you get this living water?
Unawezaje, ni wapi unaweza ukapata haya maji yaliyo hai?
He's saying, "Sir, you have nothing to draw water with,
Anasema Bwana, hauna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
and the well is deep." He's talking about the Jacob well, where she came to draw water.
Anaongelea kisima cha Yakobo, kule ambako amekuja kuchota maji.
But the second part, he says, where can you get this living water?
Lakini sehemu ya pili anasema umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
This living water can never be drawn from the Jacob's well.
Haya maji yaliyo hai hayawezi kuchotwa kutoka kwenye kisima cha Yakobo.
It can never.
Haiwezekani.
Where can you get this living water?
Unayapata wapi hayo maji yaliyo hai?
You have nothing to fetch. So he had changanya the two wells there.
Hauna kitu cha kutekea hapa, ameshachanganya mambo ya aina mbili.
The first part, you have nothing to draw water with, and the well is deep.
Sehemu ya kwanza, hauna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
That is the Jacob well.
Hicho ni kisima cha Yakobo.
Now he's saying, how can you get this living water?
Na sasa anasema unawezaje unayapata wapi hayo maji yaliyo hai?
So that means he's going back to the original agenda of Jesus.
Hapa inamaanisha kwamba anarudi kwenye ile ajenda ya Yesu ya kwanza,
Of drawing her to himself.
ya kumvuta huyu mwanamke kwake.
Hallelujah. Wangapi wanaelewa kinachoendelea? Inua mkono wako sema Jesus!
Amen. Sema
Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Hallelujah. Verse 12.
Mstari wa 12.
So the woman continues asking, are you greater than our father Jacob? Are you greater than our father Jacob?
Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
There was a time when Jesus encountered these Pharisees. He said, before Abraham, I was.
Kuna kipindi Yesu alikutana na wale Mafarisayo akawaambia, kabla ya Ibrahim kuwepo mimi nilikuwepo.
In fact, I said, before Abraham, I am.
Alisema kabla ya Ibrahim mimi nipo.
Are you greater than our father Jacob?
Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Juu, juu. Sir, are you greater than our father Jacob?
Wewe Bwana, je, ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo ambaye yeye alitupa sisi hiki kisima
Who gave us this well and draw water from it himself,
na akachota maji kutoka kwenye hichi kisima yeye mwenyewe
as did also his sons and his livestock?
na wanawe pia na wanyama wake?
Are you,
Unajua
right there, there are two churches there.
Hapo mahali kuna makanisa mawili.
The Jacob Church and the Jesus Church.
Kanisa la Yakobo na kanisa la Yesu.
Tunawia sisi ndiyo kanisa kubwa. Mungu anamwambia anasema, oh, sisi le. Are you greater than our father Jacob,
Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
who gave us the well and drank from it himself,
aliyetupa kisima hiki na yeye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia
as did also his sons and his livestock?
na wanyama wake?
So he was asking Jesus, are you greater?
Kwa hiyo alikuwa anamuuliza Yesu.
Up until then,
Mpaka pale
he has no perception who he was talking to.
hakuwa anajua anaongea na nani.
He was talking to the well,
Alikuwa anaongea na kisima, kisima Yesu,
the well Jesus. But they were an encounter.
lakini walikuwa na kukutana.
Do you want to have an encounter with Jesus?
Je, unataka kukutana na Yesu?
Initiate a conversation
Anzisha mazungumzo
that will take a journey.
ambayo yatakupeleka.
Initiate a conversation.
Anzisha mazungumzo, anzisha mazungumzo.
Initiate a conversation. It's like with my son here, my friend.
Ni kama na mwanangu hapa na rafiki yangu, tunaenda mahali, tunaenda mahali, ndio tunapoendelea kwenda tunaongea.
We are going somewhere. We are going somewhere. As we are going, we are talking. Halo, habari sana. Unaendeleaje?
Salama baba.
Yani hivi umesikia ile biashara ile ya ipi? Ya kuku. Kuku wa miguu mitatu. Kuku wa miguu mitatu wapo.
Hamna kuku wa miguu mitatu.
Si ndio hiyo biashara nakwambia. Imeshaanza. Imeanzia kwenye milima ya Wamwanji kule.
Sawa baba.
Sasa huyo anaitikia tu. Kadri tunapoendelea kuongea, tutakuwa tunaendelea kuambatana, tunafahamiana. Kadri tunapoendelea kuendelea kulingana na safari. So
Kwa hiyo
you encounter Jesus by initiating a journey and conversation.
unakutana na Yesu kwa kuanzisha safari na mazungumzo.
You speak, he speaks.
Unaongea, anaongea.
Initially, he has spoken through the word.
Mwanzoni anaongea kupitia neno.
So every time you go to navigate the word,
Kwa hiyo mara zote unapoendelea kupitia neno lake ni safari, anaongea na wewe kwa neno lake na unapokea,
it is a journey. He's speaking to you by his word, and you are responding. You are responding, unaitikia.
unaitikia
By praying back what he has said in his word.
kwa kuomba kupitia kile ambacho amekisema kwenye neno lake.
Encountering Jesus, the well.
Unakutana naye Yesu ambaye ni kisima.
Encountering Jesus,
Kutana na Yesu
the well.
kisima.
Are you greater than our father?
Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu?
Who is this young man?
Huyu ni nani? Kijana mdogo
What is he's making noise in Mbeya?
anapiga kelele hapa Mbeya.
Who is he?
Ni nani huyu?
We've been here.
Tumekuwa hapa,
But they are forgetting that you are carrying the Creator,
lakini wanasahau kwamba umembeba Muumba, Mungu mwenye nguvu zote.
the all power of God. Jesus is God.
Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme juu ya jiji la Mbeya.
Jesus is King over the city of Mbeya. We shall declare until he comes that Jesus is seated.
Tutatangaza mpaka anaporudi kwamba Yesu ameketi.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme juu ya Tanganyika, Tanzania.
Jesus is King over Tanganyika, Tanzania. Let the heavens open.
Mbingu na zifunguke,
The mighty are falling
wakuu wanaanguka
over the nation of Tanzania.
juu ya taifa la Tanzania.
The mighty are falling.
Wakuu wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka.
They are falling. They are falling. Their thrones are overthrown.
Enzi zao zinaanguka, zinapinduliwa.
Pinduliwa. Their thrones are overthrown in the heavenlies.
Enzi zao zinapinduliwa kwenye mbingu.
Help me to say amen.
Kila mtu nasema amen katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In their waters they are overthrown.
Kwenye maji wanapinduliwa, kwenye ardhi wanapinduliwa.
On the land they are overthrown. There is a power of the hand over the nation of Tanzania, breaking the hands of wickedness, breaking the hands of Satan, breaking the hands of a serpent over the nation of Tanzania.
Kuna nguvu ya mkono juu ya taifa la Tanzania, inavunja nguvu za mikono miovu, inavunja mikono ya shetani, inavunja mikono ya nyoka juu ya taifa la Tanzania.
We overthrow the table of the wicked.
Tunaharibu ile hekalu la uovu,
We overthrow the table, the table, the table.
Tunaharibu meza ya uovu.
Tunapindua meza ya waovu.
Tunapindua meza ya waovu juu ya taifa la Tanzania.
Over the nation of Tanzania. We are overthrowing it in the name of Jesus.
Tunapindua katika jina la Yesu.
We overthrow the table of the wicked over the nation of Tanzania in the name of Jesus.
Tunaipindua ile meza ya waovu juu ya taifa la Tanzania kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, I overthrow the table of the wicked working against you, working against your family, where they call themselves and start discussing you, speaking over your family, releasing the wickedness.
Ninatangaza katika jina la Yesu. Ninapindua meza ya uovu inayofanya kazi kinyume nawe, kinyume na familia yako, wanapokaa wenyewe na kuanza kukujadili, wanaongea kinyume na familia yako, wanaachilia uovu.
I overthrow those wicked tables.
Ninaipindua hiyo meza ya uovu.
Shout amen, amen, amen.
Sema amen, amen, amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is the same yesterday.
Yeye ni yule yule jana, ni yule yule leo, ni yule yule milele.
He is the same today. He is the same forever. He is the King of kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Mungu juu ya miungu, ni Mungu, ni mfalme wa milele,
He is the God above gods. He is the everlasting King. The all-knowing God.
Mungu anayejua yote.
His hand is not short to deliver, to heal.
Mkono wake sio mfupi kuokoa, kuponya.
The hand of the Lord has been stretched over the nation to heal and to destroy, to break the hands of the wicked.
Mkono wa Bwana umenyoshwa juu ya taifa kuponya na kuharibu, kuvunja mikono ya waovu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Parapahaka. Pray, pray in tongues, pray in tongues.
Rikabashete mandilikayabashete radisia katayaba mandeleboshete rabisia katayaba mandolobosia kataya rikayabashete zentelibaki radisia kamoshetele roboshetele manda Maria kashetere basiti riamande rakabashetere masiti riabakora.
Rabashakata. Rababababa. Shegerebetepete. Rantakadosha. Randakatokopoto. Randarabotoposha. Rindarebetepeshe. Rabarabato poshinda.
Rabo.
Tanganyika shall not be killed a second time.
Tanganyika haitauliwa tena kwa wakati wa pili.
Tanganyika shall not be killed a second time.
Tanganyika haitauawa kwa mara ya pili.
No, it is time to resurrect.
Itainuka na kufufuka.
It shall not be killed a second time.
Haitauawa mara ya pili.
Let the land record.
Nchi na iandike Tanganyika Tanzania
Tanganyika, Tanzania, he shall not be killed for a second time.
haitauawa kwa mara ya pili.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Your killers are killed.
Wale wauaji wanauawa.
Your killers are killed.
Wauaji wako wanauawa.
Your killers are killed.
Wauaji wako wanauawa.
Your killers are hunted.
Wauaji wako wanauawa.
Your killers are hunted.
Wauaji wako wanawindwa.
Your killers are hunted.
Wauaji wako wanawindwa.
Your killers are hunted.
Wauaji wako wanawindwa.
Your killers are killed.
Wauaji wako wanauawa.
They are scattering.
Wanatawanywa.
They are overthrown.
Wanapinduliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let God arise.
Mungu na ainuke.
Let God arise.
Hebu Mungu na ainuke.
Let God arise.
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 Mungu na ainuke.
We serve a living God. He is the same yesterday.
Tunamtumikia Mungu aliye hai. Yeye ni yule jana.
He is the same today.
Yeye ni yule leo.
He is the same forever.
Yeye ni yule milele.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ni Alfa na Omega.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Marabashaga. Reberebete.
Raisa bahande rikaya basiti riabande zatala bahande zekiria bahande libasiti zaikandi libasoto riabahaya rabo shetere rikaya basetelema raisa ya katiria ba razito lebasiti zaturia kayama neribo saika rakinde bosikiriaka rakindi riabo shete zetiria bashata lamande hari abashete.
Parandeke skubra. Dalatala kamangonda. Varangere bento java. Belegende kelebenda. Zagalabarabarabarabaraba. Rabarabarabarabaraba. Shabarabarabarabarabaraba. Ramanamande rebende. Bramande begende begendo bramingo. Bragade begeke bregete. Randagala godogo dogo. Reberebereberebebe. Whatever signing, whatever written document
Kila nyaraka iliyoandikwa
that is wicked
ambayo ni ya uovu
in their secret place,
katika mahali pao pasiri,
that wicked document
hiyo nyaraka ovu
is reversed.
inageuzwa,
Is reversed
inageuzwa
over the nation.
juu ya taifa.
I expose it.
Ninaiweka wazi, Ninaiweka wazi.
I expose It. I expose it.
Ninaiweka wazi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
They are scattering by the rock.
Wanatawanyika.
They are scattering by the rock.
Wanatawanyika kwa mwamba.
They are scattering by the rock.
Wanatawanywa na mwamba.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
They are scattering by the rock.
Wanatawanywa na mwamba.
They have no power.
Hawana nguvu.
They have no power.
Hawana nguvu.
Obaraka soparate.
Eliabasetelemanda.
Oskila talakoka.
Kilizia katayaba.
Eleketele pekita.
Rekuzia tabashete.
From this mountain, the veil.
Kutoka kwenye mlima huu,
Kifuniko.
Kifuniko.
The veil. The veil over the nation is torn apart from this mountain.
Kifuniko juu ya taifa kinachanwa kutoka kwenye mlima huu.
We destroy the covering, the covering over the nation, over Mbeya, over our lives.
Tunaharibu, tunaharibu kifuniko, tunaharibu kifuniko juu ya taifa, juu ya Mbeya, juu ya maisha yetu.
Destroyed in the name of Jesus.
Tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let God arise.
Mungu na ainuke.
Let God arise.
Hebu Mungu na ainuke.
We silence the voices, the voices of the serpent, the voices of the devils.
Tunanyamazisha sauti, sauti za nyoka, sauti za mashetani, chochote kilichoachiliwa kinyume na maisha yetu, kinyume na taifa, tunaamuru kirudi kwa aliyetuma.
Whatever has been released against our lives, against the nation, we command them back to the sender. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Barabarabaraba. Rebelebelebelebe. Ranamanda manda bada.
Rakindiri abashetelema rakizia toshetere raboseteri mahanda rasutele basiki arabashete mariada shetere karibosikiriando razitiri bashe rasuta labashata mazikiri abashetelema o rabashetelema rezikiri basetelemanda arika yabasete riamanda harabashetereba rika yabasanta rabahaya oriabasheterema.
Saparimanda bagado. Aya. Arabababababa. Ababababababa. Abababababagada. Rabadabadagada. Rebelebelebelebe. Sagarabanda banda ba. Sagarabanda banda banda. Perebende bende bende bendo. Parabanda bende bende bando. Sagarabende bendo barabata. Oh God.
E Mungu
La barata. Alabata. Father. Father.
Baba, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. Defend your altar.
tetea madhabahu yako
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika ardhi ya taifa, tetea madhabahu yako, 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 tetea madhabahu yako katika taifa hili, tetea madhabahu yako.
In this land of the nation. Defend your altar. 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 In this nation. Defend your altar. Oh my Father, in the name of Jesus, defend your altar in this land.
E Baba yangu, katika jina la Yesu, tetea madhabahu yako katika ardhi hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In the name of the Lord Jesus. Ah,
Rikozeteri bahanda raikanasia kataya rekendebe sheterema redisi kataya bahanda.
oh God Almighty,
E Mungu inuka,
let the light come,
nuru na ije,
the light of Christ.
nuru ya Kristo
Let it draw away the darkness in this land.
na iondoe giza kwenye ardhi hii
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Are you greater than our Father? You may be seated.
Naweza kukaa. Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu?
Chapter 13, verse 13.
Mstari wa 13.
Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Jesus was talking about the Jacob well.
Yesu anaongelea kisima cha Yakobo.
Verse 13, I will tell you 14.
Mstari wa 13.
Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Whoever drinks the Jacob water, the Jacob well water,
Kila ambaye anakunywa maji kutoka kwenye kisima cha Yakobo
will be thirsty again.
ataona kiu tena.
Will be thirsty again.
Ataona kiu tena.
That means, woman, you shall always be coming here for this water.
Inamaanisha mwanamke, utakuwa unakuja kila mara hapa kuteka maji, kuhitaji maji.
We refuse the religious waters
Tunakataa maji ya kidini
in this land.
kwenye ardhi hii.
The religious waters.
Maji ya kidini.
We have elevated religious wells instead of elevating the well Jesus.
Tumeinua visima vya kidini baada ya kuinua kisima Yesu.
Labadeski Boranta. 14.
Mstari wa 14.
But whoever drinks the water that I give them will never thirsty. Indeed, the water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Still they are having a conversation. They are talking.
Unajua bado wana mazungumzo, wanaongea.
Jesus and the Samaritan woman.
Yesu na mwanamke Msamaria.
But whoever drinks
Kwamba yeyote atakayekunywa maji haya,
this Jacob water you will be thirsty again.
yeyote atakayekunywa maji haya ya kisima cha Yakobo ataona kiu tena.
But whoever drinks the water I give them will never thirsty.
Lakini atakayekunywa maji nitakayompa hataona kiu tena.
That living water.
Yale maji yaliyo hai.
Indeed, the water I give them will become in them.
Maji nitakayompa yatakuwa ndani yao.
That means this is extraordinary water.
Hii inamaanisha haya maji si maji ya kawaida.
When you drink of this water, hey, indeed the water I give them will become in them.
Ukinywa haya maji, maji nitakayowapa yatakuwa bubujiko, chemchemi.
Will become in them.
Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake.
In them.
Ndani yake.
A spring of water.
Chemchemi ya maji.
You have drunk the living water.
Umekunywa maji yaliyo hai.
When you drink this living water, in you will be a spring of water welling up to eternal life.
Ukinywa haya maji yaliyo hai, ndani yako kutakuwa na chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
This means this water is connected to life.
Inamaanisha haya maji yameunganishwa na uzima.
This water is living.
Haya maji yanaishi, yana uzima,
It has life connected to eternal life.
yameunganishwa na uzima wa milele.
This water is living.
Haya maji yanaishi, yana uzima.
It has life. When you drink of it, you are connected to the eternal life.
Ukinywa hayo maji unaunganishwa na uzima wa milele.
Come and encounter Jesus the well.
Njoo na ukutane na Yesu aliye kisima.
Kaparade. Umeelewa 14? Whoever drinks the water I give them will never thirst again.
Yeyote atakayekunywa maji haya nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Indeed, the water I give them will become.
Inamaanisha maji
There will be a change.
kutakuwa na badiliko.
It will become. It will become in them a spring of water welling up to eternal life.
Itakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
So the water that I give
Kwa hiyo maji ninayokupa
has life unto eternal life.
yana uzima unaoelekea kwenye uzima wa milele.
Come and encounter Jesus.
Njoo na ukutane na Yesu.
Jesus the well.
Yesu kisima.
You will never juta.
Hauta regret.
I decree and I declare.
Natangaza na ninatamka.
And announce and I speak to those that have given up.
Na natangaza kwa wale ambao wamekata tamaa.
That has given up.
Wale waliokata tamaa.
You have given up.
Umekata tamaa.
Okay.
Sawa.
But you can arise.
Lakini unaweza kuinuka tena.
Again. Again.
Tena.
Don't give up in giving up.
Usikate tamaa kukata tamaa.
Arise again.
Inuka tena.
Because there's Jesus, the living water, the well.
Kwa sababu kuna Yesu. Maji yaliyo hai, kisima.
I am introducing to you, or rather announcing to you, that come as we are navigating the wells,
Natambulisha kwenu, au kutangaza kwenu kwamba njoo tunapopitia hivi visima,
encountering Jesus the well.
Kutana na Yesu kisima.
Right when we started,
Tulipoanza pale mwanzo,
when Christ Jesus gave me a drink,
Yesu Kristo aliponipa kinywaji,
that woman started by saying, you are a Jew.
yule mwanamke, Yesu aliposema naomba maji, yule mwanamke akamwambia wewe ni Myahudi.
So when you drink this living water,
Kwa hiyo ukinywa haya maji yaliyo hai, itakuwa ni chemchemi ya maji ndani yako.
it springs up within you. Verse 15.
Mstari wa 15.
The woman said to him, Sir, give me this water.
Mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo.
Oh my God. Sir, give me this water.
Bwana, unipe maji hayo.
You know, Jesus didn't want to force her.
Unajua Yesu hakutaka kumlazimisha.
To force her.
Kumlazimisha.
So whatever Jesus could want to do in your life,
Kwa hiyo yoyote, chochote ambacho Yesu angetaka kufanya kwenye maisha yako, hata Baba Mungu anataka ushirikiano wako, kukubali kwako.
even God the Father, He wants your cooperation, your acceptance. It's only the devil that forces things on people.
Ni shetani tu anayelazimisha vitu kwa watu.
That's why the Bible says, choose here today.
Ndio maana Biblia inasema, chagueni hivi leo.
Choose.
Chagua.
God has left within us the power to choose.
Mungu ameiacha kwetu nguvu ya kuchagua.
Choose.
Chagua.
Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water.
Bwana, unipe maji hayo nisione kiu,
Still is accepting, but at the same time it's confusing.
wala nisije kuteka hapa. Anakubali lakini bado anachanganya mambo.
Sir, give me this water.
Bwana, nipe hayo maji.
The water she was saying that it is the water that Jesus has said, the living water.
Maji anayosema hapa ni maji ambayo Yesu anayo, maji ya uzima.
But on the second part of this verse,
Lakini sehemu ya pili ya mstari huu alisema,
she said, give me this water so that I may not be coming often.
nipe maji hayo ili nisije hapa kuteka tena.
Still, she was saying, she was thinking, although it is the water from the Jacob's well.
Bado alikuwa ni kama bado anafikiria kwamba haya ni maji ya kisima cha Yakobo.
It is the living water unto life.
Hapana, ni maji yaliyo hai, maji ya uzima.
In the name of Jesus, I declare your ears open.
Katika jina la Yesu ninatangaza masikio yako yafunguke.
Arise in the name of Jesus.
Inuka katika jina la Yesu.
Arise in the name of Jesus.
Inuka katika jina la Yesu.
Our encounter still was at the sir level.
Kukutana naye ilikuwa bado katika level ya ubwana.
16.
Mstari wa 16.
Jesus told her, go call your husband and come back.
Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa.
Go, call your husband and come back.
Yesu akamwambia, nenda akamwite mumeo uje naye hapa.
I have no husband, she replied. Jesus said to her, you are right when you say you have no husband.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia.
So Jesus, the well, has started handling about the life of the woman.
Kwa hiyo Yesu kisima ameanza kuyapitia maisha ya yule mwanamke.
I have no husband. She replied, Jesus said to her, you are right when you say you have no husband.
Sina. Yesu akasema, umesema vema, sina mume.
Verse 18.
Mstari wa 18.
The fact is you have had 5 husbands, Jesus said, and the man you now have is not your husband. What you have just said is quite true.
Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli.
Literally, Jesus was speaking to someone whose life was shattered.
Kiukweli Yesu alikuwa anaongea na mtu ambaye maisha yake yako na shida.
Jesus never drives away. Never drives away. Afukuzi.
Yesu afukuzi mtu.
All along he knew this woman is a prostitute.
Alijua yote kwamba huyu mwanamke ni malaya.
Okay, maybe not a prostitute, but he has been marrying and remarrying, marrying and remarrying.
Labda sio kahaba, lakini amekuwa akioa, akiacha, anaolewa, anaachika, anaolewa.
Yes, the fact is you had 5 husbands.
Kwa maana umekuwa na waume watano
And the man you now have is not your husband.
na uliye naye sasa si mume wako.
Hey. So, the one that she had now was not her husband.
Kwa hiyo yule aliyekuwa naye sasa hivi alikuwa sio mume wake, alikuwa ni mume wa mtu mwingine.
It was someone's husband. He was a side chick.
Alikuwa ni mchepuko.
Hello?
Hello.
Si ndio nilivyosema. In fact, when he arrived at the well, maybe he said, oh, I have the six. I think I'm going to leave that one. That one is I've just snatched that. I've just snatched. Hey, what a handsome man. The Bible says Jesus was handsome.
Biblia inasema Yesu alikuwa mzuri sura.
Au si alikuwa mzuri wa sura. So akasema, hey, nimepata kijana mtana nani hapa? Hey. Sasa nashangaa kijana mwenyewe ndiye ana Yesu Kristo akaanzisha mwenyewe mazungumzo. Alijua akianza huyu. Akaanzisha mwenyewe. Mwambie jirani yako akaanzisha mwenyewe.
Akaanzisha mwenyewe.
Akaunda agenda mwenyewe. Asije akawa na agenda yake huyu. Ngoja nimuingize kwenye agenda yangu.
Amen.
Let me bring her in my agenda before he starts her own agenda.
Amen.
Hapo napo naona na pana kaufunuo kazuri.
Amen.
Verse 19.
Mstari wa 19.
Sir, the woman said, I see that you are a prophet. Hey.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
I see that you are a prophet.
Naona ya kuwa u nabii.
You are not a Jew.
Wewe sio Myahudi.
You are not just a Jew.
Wewe sio tu Myahudi.
You are not just a sir.
Wewe sio tu Bwana.
But you are a prophet.
Lakini wewe ni nabii.
You have spoken my life.
Umeongea maisha yangu.
I see that you are a prophet.
Ninaona ya kuwa u nabii.
As you continue encountering Jesus in your prayer life,
Unapoendelea kukutana na Yesu kwenye maisha yako ya maombi na kwa neno lake, utaanza kumjua yeye zaidi na zaidi na zaidi.
and by the word, you shall be knowing him more and more. More and more.
Zaidi na zaidi.
More and more.
Zaidi na zaidi.
You are a Jew.
Oh, wewe ni Myahudi.
You are a sir.
Wewe ni Bwana.
Now you are a prophet.
Hapana, sasa ni nabii.
Hey. 9, 20.
Mstari wa 20.
Our ancestors worshipped in this mountain, the woman said. But you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Our ancestors worshipped on this mountain So there was a kind of worship that the Samaritans had.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Kwa hiyo kulikuwa kuna aina ya ibada ambayo Wasamaria walikuwa nayo.
So already there we have two types of ibadas.
Kwa hiyo pale tuna ibada za aina mbili.
The Samaritan worship type and the Jews.
Ibada ya Kisamaria na ibada ya Kiyahudi.
But you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem.
Lakini ninyi Wayahudi mnasema kwamba sehemu tunapotakiwa kuabudu ni Yerusalemu.
Ooh. Our ancestors worshipped this mountain.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
But you Jews, you say it's in Jerusalem.
Lakini ninyi Wayahudi mnasema twende Yerusalemu.
Verse 21.
Mstari wa 21.
Wow, what a word. Woman, Jesus replied, believe me, a time is coming when you will worship the Father, neither in this mountain nor in Jerusalem. So Jesus was breaking the Samaritan worship type of worship and the Jews type of worship.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anavunja aina ya ibada ya Kisamaria na aina ya ibada ya Kiyahudi.
Jesus encountering the well.
Yesu anakutana.
You know, when you go through this word,
Unajua ukipitia neno hili,
you go through meditatively,
ukilipitia kwa kutafakari,
then you will understand why Jesus said,
utaanza kuelewa kwa nini Yesu alisema vile.
those that worship me in truth and in spirit.
Wale wanaoniabudu mimi katika.
So he was introducing another type of worship.
Kwa hiyo alikuwa anaitambulisha namna nyingine ya kuabudu.
Believe me, a time is coming when you will worship the Father neither in this mountain nor in Jerusalem.
Unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
It has no meaning without this third type of worship.
Haina maana bila aina hii ya tatu ya ibada.
You Samaritan worship what you do not know.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
You have an ignorant type of worship.
Mna ibada za kijinga.
You worship what you do not know.
Mnaabudu msichokijua.
We Jews worship what we knew, what we know.
Sisi Wayahudi tunakiabudu tunachofahamu.
That was intellectual worship.
Hiyo ni ibada ya kiakili.
They knew.
Wanajua,
For salvation is from the Jews.
kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi.
You do not know, but as we know.
Hamjui, lakini sisi tunajua.
You don't know, but as we know.
Hamjui, lakini sisi tunajua.
You don't know, but as we know.
Hamjui, lakini sisi tunajua.
Sijui kama Mungu anasikia. I think God will help us to, maybe when we come to the well of worship and praise.
Naamini Mungu atatusaidia hata tutakapofika kwenye kisima cha kuabudu.
Verse 23.
Mstari wa 23.
Yet a time is coming and has now come when the true worshippers, it's not the type of the Samaritan type of worship and the Jew type of worship.
Sio aina ya Kisamaria ya kuabudu wala ile ya Kiyahudi.
When the true worshippers will worship the Father in the spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks.
Lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hawa wamwabudu.
My Father is not seeking the Jewish type of worship.
Baba yangu hatafuti kuabudu kwa Kiyahudi.
He's not seeking the Samaritan type of worship.
Hatafuti ibada ya Kisamaria.
But he's seeking those that worship him
Lakini anawatafuta wale watakaomwabudu katika roho na kweli.
in the spirit and in truth. Hey. 24.
Mstari wa 24.
God is spirit and his worshippers must worship him in the spirit and in truth.
Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
They are still at the well. They are still at the well.
Bado wapo pale kisimani.
Jesus has already introduced a spiritual life.
Yesu ameshatambulisha maisha ya kiroho.
That there is a God that has to be worshipped in spirit.
Kwamba kuna Mungu anayetakiwa kuabudiwa katika roho.
For he is a spirit.
Kwa sababu yeye ni roho.
We Jews go to Jerusalem to worship.
Sisi Wayahudi tunaenda Yerusalemu kuabudu.
And you Samaritans, you worship in those mountains.
Na ninyi wa Samaria mnaabudu kwenye ile milima.
But time has come.
Lakini muda umefika.
God is raising a people that will worship.
Yesu Mungu anainua watu
He's seeking a people
ambao watamtafuta yeye, anawatafuta hao watu
that will worship him in truth and in spirit.
ambao watamwabudu katika roho na kweli.
For God is spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho.
And his worshippers must worship in spirit and in truth.
Na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hey. Uh-huh. The woman said, I know that Messiah called Christ is coming. Up until now, she does not understand that the Christ is right before her.
Mpaka hapo haelewi kwamba Kristo yuko mbele yake.
I know that Messiah called Christ is coming.
Najua ya kwamba
When he comes, he will explain everything to us.
yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Yeye atakapokuja, yeye atatufunulia mambo yote.
He's right before her and he's explaining everything before her.
Yuko mbele yake na anaelezea mambo yote mbele yake.
You may go to church and God is speaking to you right before you,
Unaweza ukaja kanisani na Mungu anaongea na wewe mbele ya macho yako,
but you are not connected.
lakini haujaunganishwa.
What a life.
Ni aina gani ya maisha hayo?
I know the Messiah, the anointed one, the Christ is coming. When he comes, he will explain everything. He's going to tell us everything.
Najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Yeye atakapokuja, yeye atatufunulia mambo yote.
Verse 26.
Mstari wa 26.
Then Jesus declared, I, the one speaking to you, I am he.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
So Jesus broke
Kwa hiyo Yesu akafunguka.
So Jesus broke the news. I am he. I am the Messiah.
Yesu akampasha habari kwamba mimi ndio niko hapa.
I am the Messiah.
Mimi ndiye Masihi.
You know, it was a conversation.
Unajua yalikuwa ni mazungumzo.
It was a conversation.
Yalikuwa ni mazungumzo.
I am the Messiah.
Mimi ndio Masihi.
You called me a Jew.
Uliniita mimi Yahudi.
It's okay.
Ni sawa.
You called me a sir.
Ukaniita mimi Bwana.
Okay, it's okay.
Ni sawa.
You called me a prophet.
Ukaniita mimi nabii.
But I'm more than a prophet.
Lakini mimi ni zaidi ya nabii.
I'm more than a Jew.
Mimi ni zaidi ya Myahudi.
I'm more than a sir.
Mimi ni zaidi ya Bwana.
I am the Messiah.
Mimi ni Masihi.
I am the Savior.
Mimi ni Mwokozi.
I am the Savior.
Mimi ni Mwokozi.
It's okay.
Ni sawa.
It is the starting point of you knowing me as a Jew.
Ni hatua ya kuanza wewe kunijua mimi kama Myahudi.
But you shouldn't end at a Jew stage.
Lakini hutakiwi kuishia kwenye hatua ya kunijua kama Myahudi.
It's okay.
Ni sawa.
At the phase of acknowledging me as a sir.
Katika hatua ya kunitambua mimi kama Bwana.
But you shouldn't remain there.
Lakini usiishie hapo.
It's okay to call me a prophet.
Ni sawa kuniita mimi nabii.
But you shouldn't remain there.
Lakini usiishie hapo.
I am the Christ.
Mimi ni Kristo.
I am the Christ.
Mimi ni Kristo.
The Messiah.
Masihi.
The Savior.
Mwokozi.
You are waiting for
Uliyemsubiri
to come and explain this to you.
kuja kuelezea haya.
Sio kama mnaelewa. I am the Christ.
Mimi ni Kristo.
It was a step by step conversation.
Ilikuwa ni hatua na hatua. Ni
I, the one speaking to you.
Mimi ndiye ninayesema nawe.
I am he.
Mimi ndiye Masihi.
Messiah. Jesus.
Yesu.
The anointed one.
Mpakwa mafuta.
I am he.
Mimi ndiye.
He is he.
Yeye ndiye.
Encountering Jesus the well.
Kukutana na Yesu kisima.
May the Lord open our eyes and our ears.
Mungu na afungue macho yetu na masikio yetu.
The moment we shall embark on encountering Jesus,
Wakati tunaendelea kukutana na amini kuangalia hii kukutana na Yesu,
as much as we are saved,
na vile ambavyo tumeokolewa,
as much as we say we are Christians,
na vile ambavyo sisi ni Wakristo,
we are to have fresh encounters with Jesus.
Tunatakiwa tuwe na kukutana upya na Kristo.
Fresh encounters with Jesus.
Kukutana upya na Yesu.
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 Until he says, I, the one speaking to you, I am he.
Mpaka aseme mimi ninayeongea nawe ndiye.
It is not enough to just encounter Jesus, a Jew Jesus.
Haitoshi kukutana tu na Yesu Myahudi.
Encountering Sir Jesus.
Kukutana tu na Bwana Yesu.
And to encounter Prophet Jesus.
Kukutana tu na Nabii Yesu.
But encountering the Messiah.
Ila kukutana na Masihi.
The Messiah.
Na Masihi.
The Messiah.
Na Masihi.
When you encounter the Messiah, you encounter life.
Ukikutana na Masihi, unakutana na uzima.
You encounter life.
Unakutana na uzima.
You encounter life.
Unakutana na uzima.
You encounter God himself.
Unakutana na Mungu mwenyewe.
For he is God.
Sababu yeye ni Mungu.
Ah, Saparakato. When you encounter Jesus, the Messiah, you encounter life.
Ukikutana na Yesu Masihi, unakutana na uzima.
You encounter his anointing that breaks the yoke.
Unakutana na upako wake ambao unavunja nira.
When you encounter Jesus, you encounter the Messiah.
Ukikutana na Yesu, unakutana na Masihi.
So as you initiate a conversation with Jesus,
Kwa hiyo ukianzisha mazungumzo na Yesu,
there shall be a glowing
kutakuwa na kukua,
of you knowing him.
kukua kwa wewe kumjua yeye.
And there will come a time, by his word or by his voice,
Na itafika wakati kwa neno lake au kwa sauti yake ya Roho wa Mungu,
of the Spirit of God, he will declare, I am the one speaking to you.
atatangaza kwamba mimi ndiye ninaongea nawe.
I am he.
Mimi ndiye
I'm showing the way.
ninakuonyesha wewe njia.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is not a philosophy.
Yesu sio falsafa.
No, no, no. He is alive.
Hapana, hapana. Yeye yuko hai.
He is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
He is the Lord of Lords.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
He is the yoke breaker.
Yeye ni Ni yeye ni anayevunja nira.
He is the source of all things that God has for us.
Yeye ni chanzo cha kila kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu.
I declare your encounter with Jesus to start.
Ninatangaza kukutana kwako na Yesu kuanze katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Never give up.
Usikate tamaa.
He is alive.
Yuko hai.
Never lose hope.
Usikate tamaa.
He loves you.
Anakupenda.
Never lose hope. He loves you.
Usikate tamaa. Anakupenda
Up until then.
mpaka baadaye.
Up until then, he was speaking to a filthy woman.
Mpaka anapoendelea kuongea naye, alikuwa anaongea na mwanamke ambaye bado hajasafishwa.
He will not drive you out.
Hawezi kukufukuza.
No matter what you are dented with.
Haijalishi umezungukwa na mambo gani.
Umechafuka na umejichafua na nini. No matter what you are dealt with.
Haijalishi umechafuliwa na mambo gani.
Listen, when you initiate a conversation, you are going to be changed.
Sikiliza. Ukianzisha mazungumzo,
I was expecting a man.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are going to be changed.
Utaenda kubadilishwa.
You are going to be changed.
Utaenda kubadilika.
He's going to cleanse you.
Ataenda kukusafisha.
He hasn't given up on you.
Hajakukatia tamaa.
He hasn't given up on you.
Hajakukatia tamaa.
No matter what you may be doing in secret,
Haijalishi ni nini unafanya sirini.
he knows.
Anajua anachokitaka.
All he wants, he wants to sit with you at the well.
Anataka kukaa na wewe kisimani.
He wants to give us living water.
Anataka kutupa maji yaliyo hai.
He wants to sit with us at the well.
Anataka kukaa na sisi kisimani.
Kings Global Tabernacle.
Kings Global Tabernacle.
Lift up your eye.
Inua macho yako.
Where does your help come from?
Msaada wako unatoka wapi?
Your help comes from the Lord, the maker of the universe.
Msaada wako unatoka katika Bwana, yeye aliyeumba mbingu na nchi.
He is the well.
Yeye ndiye kisima.
Without Jesus, we can never be planted.
Bila Yesu hatuwezi kupandwa.
Without Jesus, we can never be established.
Bila Yesu hatuwezi kuthibitishwa.
Without Jesus, we can never be saved.
Bila Yesu hatuwezi kuokoka.
Without Jesus, we can never be favored.
Bila Yesu hatuwezi kupata kibali.
Without Jesus, we can never be promoted.
Bila Yesu hatuwezi kuinuliwa kupata vyeo.
We can never be elevated.
Hatuwezi kuinuliwa.
Without Jesus, we can never prosper.
Bila Yesu hatuwezi kufanikiwa.
Without Jesus, we can never be healed.
Bila Yesu hatuwezi kuponywa.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come and encounter Jesus at another level of your life.
Njoo na ukutane na Yesu. Ingia kwenye level nyingine ya maisha yako.
At another stage of your life.
Katika hatua nyingine ya maisha yako.
He has not given up on you.
Hajakukatia tamaa.
He sees you.
Anakuona, anakujua, anakusikia, anakusikia.
He knows you. He hears you. He hears you. He knows your pain.
Anajua maumivu yako.
He knows your pain.
Anajua maumivu yako.
He knows your heartbeats. He knows whatever you are passing through.
Anajua mapigo yako ya moyo. Anajua chochote unachopitia.
He is alive. He has never forsaken you.
Yuko hai. Hajakuacha.
No matter what people may say of you, he has never forsaken of you.
Haijalishi watu wanasema nini kuhusu wewe. Hajakuacha.
That's why there is a call
Ndio maana kuna wito wa kukutana na Yesu kisima.
of encountering Jesus the well. A call over the church.
Wito kwa kanisa.
A call over the church even in this land.
Wito kwa kanisa hata kwenye hii ardhi.
A fresh encounter with Jesus.
Kukutana na Yesu kwa upya.
Being the well.
Yeye kisima.
Encountering Jesus.
Kukutana na Yesu.
Encountering Jesus.
Kukutana na Yesu.
Don't give up.
Usikate tamaa.
He's right there with you.
Bado yuko hapo na wewe.
Never give in. He is with you.
Usikate tamaa. Yuko nawe.
Arise.
Inuka.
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 You are surrounded by wolves.
Umezungukwa na mbwa mwitu.
You are surrounded by demonic circumstances.
Umezungukwa na hali za kipepo pepo.
He is right there with you.
Yuko pale nawe.
He is right there with you.
Yuko pale nawe.
Your family is under a heavy demonic dark cloud.
Familia yako ipo kwenye wingu zito la kipepo,
But the light is with you.
lakini nuru iko nawe.
Jesus.
Yesu,
But the light is with you.
nuru iko nawe.
There is a call, arise today.
Kuna wito, inuka leo.
As we embark on this journey,
Tunapoanza hii safari, visima,
the wells. But we are to encounter Jesus the well
lakini tunatakiwa kukutana na Yesu kisima katika namna nyingine, katika namna nyingine, namna moja au nyingine.
in another way. One way or another. One way or another. Just cry, Jesus, I love you.
Lia tusema, Yesu nakupenda, Yesu nisamehe, Yesu nisaidie.
Jesus, forgive me. Jesus, help me. Acknowledge that you are tired.
Tambua ya kwamba umechoka.
Jesus, I'm tired.
Yesu, nimechoka.
I need your help.
Ninahitaji msaada wako.
Jesus, you are my shepherd.
Yesu, wewe ni mchungaji wangu.
Jesus, I am giving up.
Yesu, ninakata tamaa.
By your spirit, help me.
Kwa roho wako nisaidie.
Be simple sometimes.
Sio rahisi wakati mwingine.
Be simple sometimes. Kuwa be simple, yani kuwa rahisi, yani kuwa wazi. Be open sometimes.
Kuwa wazi wakati mwingine.
You just say, Jesus, I'm tired.
Sema tu Yesu, nimechoka.
Help me.
Nisaidie.
Those small, short, short prayers, help me.
Yale maombi mafupi mafupi, nisaidie.
I need your help.
Nahitaji msaada wako.
Oh, Jesus, help me. Encourage me.
Yesu nisaidie, nitie moyo.
Jesus, touch me.
Yesu niguse.
Jesus, fill me.
Yesu nijaze.
I am thirsty.
Nina kiu.
Simple but powerful prayers.
Rahisi lakini ombi lenye nguvu.
Talasoba. I, the one speaking to you, am he.
Mimi ninayesema nawe ndiye.
Verse 27.
Mstari wa 27.
Arabashaka. Just then his disciples returned and were surprised to find him talking with a woman. But no one asked, what do you want? Or why are you talking with her?
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuwa aliyesema, unatafuta nini au mbona unasema naye?
Oh my God.
Mungu wangu.
Marabasharababamberere. Verse 28.
Mstari wa 28.
Then leaving a water jar at the well, the woman went back to the town and said to the people.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu.
He has encountered the well.
Amekutana na kisima.
He has encountered the Messiah.
Amekutana na Masihi.
When you encounter Jesus, you can't keep quiet.
Unapokutana na Yesu, hauwezi kukaa kimya.
That's why we need a fresh encounter with Jesus.
Ndio maana tunatakiwa kukutana upya na Yesu.
I shall see.
Nitaona, tutaona.
We shall see. When you encounter Jesus, you can't be mute.
Ukikutana na Yesu, hauwezi kukaa kimya.
You can't be quiet.
Hauwezi kukaa kimya.
That's why this woman left her water jar at the well
Kwa sababu huyu mwanamke akaacha mtungi wake pale
and went back to the town and said to the people,
na akarudi mjini na akawaambia watu, na akawaambia watu.
and said to the people, Verse 29.
Mstari wa 29.
Barabataka. Come and see a man who told me everything I have done, I ever did. Come and see.
Njooni mtazame.
He was inviting the city.
Alikuwa anakaribisha mji.
He was inviting the people.
Alikuwa anawakaribisha watu.
Come and see.
Njooni muone.
Come and see.
Njooni muone.
When you encounter Jesus, you will invite people.
Ukikutana na Yesu, utawaalika watu.
You won't be selfish like you were.
Hautakuwa mchoyo kama ambavyo
When you encounter Jesus, even in this place, the altar,
ukikutana na Yesu hata kwenye hii madhabahu, kwenye hili kanisa,
in this church, you tell people, come and see.
utawaambia watu njooni muone.
Come and encounter the Christ of our church.
Njooni mkutane na Kristo wa kanisa letu.
You can't be quiet.
Hawezi kukaa kimya.
So, the ultimate mark
Kwa hiyo alama kuu
that you have had an encounter with Jesus.
kwamba ulikuwa umekutana na Yesu.
Number one, you shall be changed.
Jambo la kwanza utabadilishwa.
Number two, you shall tell people about your change.
Jambo la pili utawaambia watu kuhusiana na badiliko lako.
And the one who has changed you.
Na nani aliyekubadilisha?
And the one who you have encountered.
Na ni nani ambaye ulikutana naye?
So he said, could this be the Messiah?
Kwamba huyu ndiye aliyekuwa Masihi.
30, 30, verse 30.
Mstari wa 30.
They came out of the town and made their way towards him.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
They were following him to the church, well, the well church, Jesus well.
Walikuwa wanamfuata kanisani, kwa Yesu kisima.
So when you drink of the waters, the living waters of the well, Jesus,
Kwa hiyo ukinywa maji yaliyo hai ya kisima Yesu, baada ya kukutana na kisima Yesu,
after encountering the well, Jesus, you shall have the well in you, the spring of the living waters,
utakuwa na kisima ndani yako, chemchemi ya maji ya uzima, na utawaambia watu.
and you shall tell others. Hello. You shall tell your friends.
Hello. Utawaambia rafiki zako, utawaambia rafiki zako, utawaambia jirani zako, utawaambia jirani zako yale ambayo Yesu amefanya kwako.
You shall tell your friends. You shall tell your neighbors. You shall tell your neighbors what Jesus has done to you. Encountering Jesus, the well, the well, He is the everything well.
Kukutana na Yesu, kisima, Kisima. Yeye ni kisima, ni kila kitu.
He is the well of fruitfulness.
Ni kisima cha kuzaa matunda.
The well of prosperity.
Kisima cha ustawi.
The well of the miraculous.
Kisima cha miujiza.
The well of healings.
Kisima cha uponyaji.
The well, the well, the well.
Kisima, kisima, kisima.
The well of salvation.
Kisima cha wokovu.
So everything, it's the well. It's the original, the foundational well.
Kwa hiyo ni kisima cha msingi, kisima cha halisi.
So when you encounter the well, Jesus,
Kwa hiyo ukikutana na kisima Yesu,
all other wells shall start opening up.
kila visima vingine vyote vitaanza kufunguka.
The well of prosperity opens.
Kisima cha ustawi kitafunguka.
The miraculous well opens.
Kisima cha miujiza kitafunguka.
The salvation well opens.
Kisima cha wokovu kitafunguka.
The wells of fruitfulness.
Kisima cha kuzaa matunda.
The wells of, oh, name them.
Visima vyote unaweza ukavitaja kwa majina.
Because you have encountered the well.
Kwa sababu umekutana na kisima.
For it is the door.
Kwa sababu yeye ni mlango.
You cannot access what is in the house unless you pass through the door.
Hauwezi ukafikia vilivyo ndani ya nyumba kama hujapita mlangoni.
The door.
Mlango.
The door.
Mlango.
When you lose the key of the door,
Ukipoteza funguo ya mlango,
you cannot access your things in the house.
hauwezi ukavifikia vitu vyako ndani ya nyumba.
That's why we are reconnecting, or rather encountering the keys.
Ndio maana tunajiungamanisha au tunakutana na ufunguo.
The keys. The key, Jesus.
Ufunguo. Ufunguo Yesu.
Badushi kata. Arise in the name of Jesus.
Inuka katika jina la Yesu.
Arise in the name of Jesus.
Inuka katika jina la Yesu.
They come out of the town and make their way towards him.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
So we learn from that that the living water is not only for you.
Maji yaliyo hai sio tu kwa ajili yako.
Yes, you have drunk.
Ni kweli umeshakunywa.
And you have to cause other people to drink.
Na unatakiwa uwafanye watu wengine wanywe.
This is the 10th month
Huu ni mwezi wa 10 wa mwaka huu.
of this year. How many people you've talked, have you spoke, have you witnessed?
Ni watu wangapi umewashuhudia?
Just to tell them about Jesus.
Labda tu umewaambia kuhusiana na Yesu.
How many?
Wangapi?
We have October, November, December, well, 3 months.
Tuna mwezi wa 10, 11, 12. Miezi mitatu.
3 months.
Miezi mitatu.
Why can't you have a resolution?
Unawezaje
Announce to people.
tangaza kwa watu?
Tell people about Jesus.
Waambie watu kuhusiana na Yesu.
It's about you. It's not about a group.
Ni kuhusiana na wewe, sio kundi.
It's about you and Jesus.
Ni wewe na Yesu.
The Samaritan was alone.
Msamaria alikuwa peke yake.
But he went to tell all the people.
Lakini alienda kuambia watu wote.
All the people.
Watu wote.
I don't know how he did, but the people, I don't think that he found them, they were gathered.
Sidhani kama watu waliokuwa wamewafuata walikuwa wamekusanyika.
I think she was running, went to the house.
Nadhani alikuwa anakimbia kimbia, anaenda kwenye nyumba.
I have found the Messiah.
Nimekutana na Masihi.
Come and see.
Njoo uone.
Come and see. And running here up and down.
Njoo uone. Anaenda huku na kule, huku na kule.
Come and see.
Njooni muone.
Come and see.
Njooni muone.
He is at the well.
Yeye yuko hapa kisimani.
I don't think they were gathered.
Sidhani kama walikuwa wamekusanyika mahali.
Unless we let go that diplomatic Christianity.
Mpaka tuachane na ule Ukristo wa kistaarabu.
So,
Kwa hiyo
running up and down.
anakimbia huku na huko.
Come and see.
Njooni muone
The one who has spoken of my life.
huyu aliyesema kuhusiana na maisha yangu, yote niliyofanya.
All what I have done. Come.
Njooni.
Come.
Njooni.
Come.
Njooni.
Come. The Bible says they came out of the town and made their way towards him.
Njooni. Biblia inasema wakatoka mjini wakamwendea.
He was pointing them to him.
Alikuwa anawaelekeza kwake.
Not to the well of Jacob.
Sio kwenye kisima cha Yakobo.
To him.
Kwake Yesu.
Verse 31.
Mstari wa 31.
Okay, I think let's end there.
Nadhani tuishie pale.
Encountering Jesus the well.
Kukutana na Yesu kisima.
You can make a decision today
Unaweza ukafanya maamuzi leo
that yes, I am born again
kwamba ndio nimeokoka
and I'm a church goer,
na ni mwenda kanisani,
but I need a fresh encounter with Jesus.
lakini nahitaji kukutana na Yesu kwa upya.
Fresh encounter.
Nahitaji kukutana na Yesu kwa upya
Until he speaks, I am he.
mpaka aseme mimi ndiye.
Initiate a journey.
Anzisha safari.
Initiate a journey.
Anzisha safari.
Initiate a journey.
Anzisha safari.
Encountering Jesus the well.
Kukutana na Yesu kisima.
Shall we stand?
Tusimame.
Maretaka. Messiah Baro Priseria. Encountering Jesus the well.
Kukutana na Yesu kisima.
If you are among us,
Kama we ni mmoja wetu
you are yet to be born again.
lakini bado haujaokoka,
And those that are watching through our online outlets,
na wale wanaotutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii
you are not born again.
na bado haujaokoka,
You have not received Christ as your personal Savior.
haujampokea Kristo kama mwokozi wako binafsi,
This can be your time.
hii inaweza ikawa muda wako.
For those who are here, you want to be born again, just raise up your hand and come forward.
Kwa wale ambao wako hapa nataka kuokoka, unaweza ukanyosha mkono wako.
You have never left, you have never said, Jesus, come into my life.
Haujawahi kusema Yesu njoo kwenye maisha yangu.
If you are in your midst, come,
Kama upo katikati yetu, njoo, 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 njoo.
come, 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 come. We thank God we are all born again here.
Tunamshukuru Mungu, wote hapa tumeokoka.
Okay, thank God.
Tunamshukuru Mungu.
For you who are watching, if you want to be born again, just shout, Jesus, save me,
Kwa wale ambao mko online mnatuangalia, unataka kuokoka, sema tu Yesu niokoe, nisamehe,
forgive me, come into my heart today.
njoo kwenye moyo wangu leo.
Raise up your hands.
Inua mkono wako, funga macho yako, ongea na Yesu, ongea na Yesu.
Close your eyes. Speak to Jesus. Speak to Jesus. As you have heard the word,
Kama ulivyosikia neno, ongea naye.
speak to him. As you have heard the word, speak to him.
Kama ulivyosikia neno, ongea naye.
As you have heard the word, speak to him.
Kama ulivyosikia neno, ongea naye.
As you have heard the word, speak to him.
Kama ulivyosikia neno, ongea naye.
As you have heard the word, speak to him.
Kama ulivyosikia neno, ongea naye.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Can't hear you.
Siwezi kukusikia, sijakusikia.
Speak to him.
Ongea naye.
Encountering Jesus.
Kutana na Yesu,
Speak to him.
ongea naye
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Encountering Jesus.
Kukutana na Yesu.
Open up your mouth. Speak, pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Initiate a conversation
Anzisha mazungumzo kuanzia leo
from today. As we are approaching the end of the year,
tunapoelekea mwisho wa mwaka.
make a resolution
Fanya maamuzi
to have a new fresh encounter with Jesus.
kuwa na kukutana upya na Yesu.
Your life has been dry.
Maisha yako yamekuwa makavu.
Your life has been a life of discouragements,
Maisha yako yamekuwa maisha ya kukata tamaa,
a life of fear,
maisha ya uoga, ya hofu, maisha ya kukata tamaa, maisha ya kukata tamaa.
a life of giving up, a life of giving up. I pray in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I pray that make a resolution today that Jesus,
Ninaomba kwamba fanya maamuzi leo kwamba Yesu,
pray, pray on your own, pray, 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 pray.
omba, omba mwenyewe, omba.
You are weary. You are weary.
Unaogopa, umechoka, umechoka,
Umechoka. You are weary. You are weary.
umechoka,
Come to him.
njoo kwake,
Come to him.
njoo kwake.
Come to him.
Njoo kwake.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Your heart is aching. Your heart is paining.
Moyo wako unauma, moyo wako unaumia.
You have some certain pain.
Una maumivu fulani.
You have some certain pain.
Una maumivu fulani.
Release them to him.
Yaachilie kwake.
He is alive.
Yuko hai.
He is touching you today.
Anakugusa wewe leo.
He is touching you today.
Anakugusa leo.
As you open up your heart to him,
Unapoendelea kufungua moyo wake kwake,
he is right there with you.
Yuko hapo kwako.
He is touching you.
Anakugusa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I surrender all. I surrender all to Jesus, blessed Savior. I surrender all. Oh, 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 oh. I surrender all. I surrender. Blessed Savior,
Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender.
I surrender. Oh,
I surrender.
I surrender.
I surrender.
Surrender all to Jesus.
Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender.
My Yote kwa Yesu. Oh.
Yote kwa Yesu.
Sauti. Yeah.
Yote kwa Yesu. Yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Yote kwa Yesu. Oh.
Yote kwa Yesu.
Hallelujah.
Yote kwa Yesu. Yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Yote kwa Yesu.